Muda huu wa kuweza kumwabudu Bwana pamoja, na kama vile tujuavyo ni kwamba Injili ya Bwana inaendelea. Ni kweli kwamba watu wakae nyumbani na ni vema watu waoshe mikono, watu wa keep distance, na katika yote tunajua kwamba Mungu wetu anaenda kutupigania. Hivyo popote ulipo katika nyumba yako na mahala ambapo umeketi, aidha na jamii yako, nachukua fursa hii nikukaribishe kwa kipindi hiki tunapoenda kumwabudu Bwana na kubarikiwa kwa neno lake katika jina la Yesu. Majina yangu ni Mchungaji Joseph Kariuki, tuko hapa Rehoboth Worship Center Sanctuary, Githurai 45, na Yesu Kristo ni Bwana. Hebu tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya wema na fadhili zako na kwa sababu mkono wako ni mkuu sana. Wewe ndiwe Mungu unayetutetea. Wewe ndiwe Mungu msaada wetu. Wewe ndiwe Mungu uliye tumaini letu. Na kwa sababu hiyo twainamisha nyuso zetu tukakubariki na kukuinua, tukitangaza ya kwamba twakupenda Bwana. Tuendapo kukuabudu, twaomba Bwana ukaketi katika ibada hii kwa uwepo wako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Toteka nyara kila fikra na kuamuru ikapate kumtii Kristo, na kwa kila anayetutazama, kila anayetusikiza, twaomba Bwana baraka zako zikapatikane. Twateka kila anga na kuitiisha chini ya msalaba wa Yesu. Tangaza damu ya Yesu Kristo na kutangaza kwamba hakuna dhabahu lingine litaweza kufaulu kwa kazi yake katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu twatangaza ya kwamba Bwana neno lako likafike kwa ufasaha katika jina la Yesu, ukiwaguza watu wako, ukiwaponya wagonjwa, ukiwainua walio chini katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana ukanong'oneze kila roho isiyokujua katika jina la Yesu. Tubariki pamoja, maana wewe ni Mungu wetu, na ubariki kile ambacho tunaenda kufanya, maana ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Sema amen. Amen. Unaweza ungana nasi kwa kumwinulia Bwana mikono yako na kutangaza ya kwamba yeye ameinuliwa juu. Ishara yetu ya kumwinulia Bwana mikono yetu ni kutangaza ya kwamba yeye yuko juu sana, juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya nguvu, juu ya kila utawala, na yeye anastahili kuabudiwa katika jina la Yesu Kristo. Just open up your mouth and worship God this morning. Hallelujah. Rikalala shala, rikalala zai, rikabababuganda. We give you the praise. We give you the glory. We honor you, Lord. We magnify you. We bless you. You're the King of kings. You're the Lord of lords. Rikababuganda, rikababaza, rikalila shela, rikalala zai, rilela shalala zela, rikababuganda. We magnify you, Lord. You are worthy of all the praise. Thou changes not.
So the Lord God Almighty, yes, to the Lord God, you mighty.
You're the same yesterday, today, and forevermore. Our God, our Father, our Master, our help, our refuge, our King. Oh God, we give you praise. We give you glory. We give you honor. We give you honor. We give you honor. We give you honor. We give you honor.
Oh, Jesus,
Hallelujah. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful, our Father. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You Watawala milele, watawala kwa nguvu na uweza, watawala milele, watawala kwa nguvu na uweza, Baba yangu, Baba, kwa nguvu na uweza, wewe watawala, kwa nguvu na uweza, twakuabudu, sema Baba, kwa nguvu na uweza, watawala kwa nguvu na uwezo, watawala, kwa nguvu na uwezo Baba, my soul says yes, says yes. My soul says yes, says yes to your will. My soul says yes, yes, it's a yes. My soul says yes, says yes to your will. My soul says yes, says yes.
My soul says yes, Says yes.
I surrender.
Says yes.
My soul says yes, says yes to Mapenzi yako. Ndiyo Bwana, nasema ndiyo, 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 nasema ndiyo kwa mapenzi yako. Nasema ndiyo, nasema ndiyo, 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 nasema ndiyo kwa mapenzi yako.
We give you praise, Jesus. We thank your holy name, Lord. You are mighty God. You are worthy, Lord. We exalt your holy name. There is none like you, Jehovah, Lord. We magnify your holy name. We declare that you are worthy to be worshipped. We declare that you are worthy to be glorified, O Lord. Receive all the honor, O God. Receive all the praise, Jesus. Receive all the adoration, my Father, Lord. We surrender our life to you this morning, declaring that you are the Lord God Almighty, that you are the Lord our God, worthy to be worshipped, O Lord, worthy to be glorified, my Father. In the mighty name of Jesus, we surrender our lives to you. We lift our hearts to you, Jehovah, just in honor of your holy name, declaring that you are worthy, Lord. Worthy, worthy, worthy is you. Worthy, worthy is you, Jehovah, who is highly exalted, who is mighty God, awesome Lord, the good God, Jehovah. You are the promise keeper. You are the Lord our healer. You are the Lord our provider. You are the Lord our protector. You are the Lord our God. We worship your name. We magnify your name, O Lord. Oh, power of God, you are. Rikashanda Bagaya, Ria Makaya Nabaganda, Riko Zeketeria Bashanda, Riko Baganda, Rabazaya, Ribeketereleza, Rika Baganda, Rababo, Zekeria Bagaya, Riko Bashanda Bagaya. In the mighty name of Jesus, we thank you, Holy God. We thank you, Holy King. We thank you, Jehovah Nissi. We thank you, Jehovah Shammah. We thank you, Tsidkenu. We thank you, the Lord our righteousness. In the mighty name of Jesus. Riko Zone Katakarabagaya, Ria Baganda, Shanda Bagaya. In the mighty name of Jesus Christ, O Lord, we thank you, my Father, King of glory, for you are mighty and for wonderful. In the mighty name of Jesus Christ, I would like us for this moment, we pray for our nation, we pray for the churches, we pray for the elders, we pray for the young children, we pray for every situation in our land in the mighty name of Jesus. Take a moment and pray for our nation. Tell God to intervene, tell God to show himself mighty, tell God to stretch his mighty arm upon our land in the mighty name of Jesus. Take a time and pray for our land in the mighty name of Jesus. We thank you, mighty God. We thank you, Master of all. We thank you for this land. You have made us to be born, my Father, Lord, over this land. You have made us to be, my Father, King of glory, Jehovah Shammah, Redeemer, Lord, to live in this land, to worship you and to honor you, Redeemer God. We dedicate this nation to you, O God, as we bless your name, my Father, in the mighty name of Jesus. We thank you for the governance of this land. We thank you, mighty King of glory, for the leadership of this land, oh God, in the mighty name of Jesus. We bless our leaders, oh God. We bless the president of this nation. We bless the deputy president. We bless the CSS, oh God, and the governors and senators, and no protocol, my Father, Lord, in the mighty name of Jesus. We bless, mighty King of glory, every county land, Jehovah. Rico Zekatarabagaya. We bless, my Father, Lord. We pray for your intervention, my Father, even to the very situations, oh Lord, in our land, my God. Oh God Almighty, remember mercy, oh God, even at such a time like this, oh God Almighty, when the floods, oh King of glory, has shut the life of many, my Father, oh God, and they are mourning all over the world, my God, all over every corner, Jehovah, my God, we pray over you in the mighty name of Jesus. We call over your name, my Lord. Intervene, oh God. Have mercy, Jehovah Redeemer, in your wrath, oh God. Remember mercy, Father, in the mighty name of Jesus. We command, my Father, Lord, the people in Budalangi, oh Lord, into our able hearts, oh Jehovah, the people in Tana River, God, the people, mighty King of glory, in Uasin Gishu, We pray for your comfort in the mighty name of Jesus. May you encourage them, Jehovah Lord. May you comfort them, my Father. Those who have lost their beloved one, Jehovah. Oh God, oh my Father, I pray, my Lord and Jesus, that you may be their helper. For you are the Lord God Almighty, who is the present help, my God, in the time of trouble, a time like this, Jehovah Lord. Oh God, stretch your hand and help us, oh Lord. In the mighty name of Jesus, help our Lord, oh Jehovah. Help us, our Lord, King of glory. In the mighty name of Jesus, we pray for your healing, oh Lord, upon our land, Jehovah. Even mighty King of glory, as we beseech you, Jehovah, Lord, that you may have mercy, Lord, and take away, Redeemer God, this pandemic, oh Lord, of our land, Jehovah, Lord. Oh God Almighty, don't destroy us, oh Lord. Don't remind for the King of glory. Take your face from us, oh my Lord, in the mighty name of Jesus. But remember mercy, Lord. Remember mercy, Jesus. Remember mercy, Lord, for the work of the cross. Remember us, oh Jesus, in the mighty name of Jesus. As we pray, mighty God, even for the doctors, my Father, and the nurses, my God, as they're helping those affected, my God. I pray in the mighty name of Jesus that you may preserve them, that you may protect them, oh God, in the mighty name of Jesus. Oh God, mighty King of glory, as we declare this morning, for you are the Lord our healer. Oh God Almighty, you are the great physician. We declare the massive healing of our land in the mighty name of Jesus. We declare, my Father, Lord, those, my Father, those in the hospitals, my Father, for the COVID-19 and other diseases, oh God, may you stretch your hand, oh Lord, and heal them, my Father. Let there be testimony in our land in the mighty name of Jesus. Oh God Almighty, we repent before you. We repent before your presence that you may have mercy, Lord, in the mighty name of Jesus. Rikazanda maganta rabababosaya, Rikamaganta ribashanda rabababozia, Rikamaganda rabababoziketererezaya, Rikamaganda rabababoshandarabagaya. In the mighty name of Jesus. Receive all the glory, Son of God. Receive all the glory, King of Kings. Receive all the glory, Jehovah. In the mighty name of Jesus, we pray, mighty King of glory, you who have installed them in the praise and worship, mighty King of glory, even to the lips of the infant, oh Lord. May you remember us, oh God, in the mighty name of Jesus. Revive us again, oh Lord. Revive us again, oh Lord. Revive us again, oh Lord. You shall not forget us forever. Oh God, remember us. Oh God, remember us. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. You are mighty God. You are full of mercies. Your mercies endures forever. Your mercies above the heavens. Oh God Almighty, stretch up yourself, oh God, and may the enemies, mighty King of glory, be scattered, oh Lord. Arise, oh God. Arise and help us, oh God. Arise, oh King. Arise, oh my Father, and let your will, Jehovah, let your purpose and the plan that you have over our life, Jehovah God, come to pass, oh Lord, in the mighty name of Jesus. You are the Lord who declared, my Father, even from the beginning, Jehovah, that you have a good plan for us and a purpose, my Father Redeemer, even to give us future, Jehovah. Oh Lord Almighty, remember your commitment, oh Lord. Remember your covenant, for you are the Lord of the covenant, my Father. Oh Jehovah Shammah, and destroy the destroyer in the mighty name of Jesus. We thank you and we glorify your name, for you are mighty and for you are great, in the mighty name of Jesus. We thank you, mighty King of glory, even at this moment, my God, we pray for the church in the mighty name of Jesus. You declared, my Father, that you are building the church, and even the gates of the hell shall not prevail against us, my Father. Oh God, we position ourselves well, that you may build us, oh Lord, that you may build us, my Father, wherever, King of glory, we are building ourselves, Jehovah. We repent in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, and we turn aloud, oh God, that mighty King of glory, in the mighty name of Jesus, you may build us in the mighty name of Jesus.
We thank you, King of Kings. We thank you, Holy Spirit. Bless our viewers, my Father. Those who are sick, my Father, may you heal them in the mighty name of Jesus. Remember those, mighty King of Glory. They are passing many things. May you, my Father, rescue them. May you, my Father, Redeemer God, make, my Father, an escape for them in the mighty name of Jesus. We thank you, we honor you for your might and for your great. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen. Amen. Basi mtazamaji wetu, tunataka kukualika tunapoingia katika kipindi cha kumsifu Bwana, tukapate kusifu Mungu pamoja na wewe ukiwa pale nyumbani, au unaweza pata nafasi hii tukapate kumshukuru Mungu kwa nyimbo za sifa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo karibu, tunapowakaribisha Praise and Worship watuongoze na nyimbo za sifa katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe popote ulipo. Tunapoenda kumsifu Mungu kwa nyimbo mbili, nitadhani utabarikiwa asubuhi ya leo. Maana jina la Yesu ni jina lenye nguvu, jina lenye uweza. Yeyote ambaye atalikimbilia jina lake atakuwa salama katika ukuu wa Mwenyezi Mungu. So andaa moyo wako asubuhi ya leo tunapoenda kumsifu Mungu kwa nyimbo mbili, uwe tayari kuhudumiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Popote ulipo, ungamanika pamoja nasi, piga makofi yako tukimsifu Mungu na nitadhani utabarikiwa. Oh, when you see me dance, I dance like a winner man. I dance like a winner man. Oh, when you see me dance, I dance like a winner man. See me dance, I dance like a winner. Oh, oh, winner man, eh, winner man. Oh, oh, winner man, eh, winner. Oh, when you see me dance, I dance like a winner man. I dance like a winner man. Oh, when you see me dance, I dance like a winner man. I dance like a winner man. Oh, when you see me dance, I dance like a winner man. I dance like a winner man. Oh, when you see me dance, I dance like a winner man. See me dance, I dance like a winner man. When you see me dance, I dance like a winner man. See me dance, I dance like a winner man. Oh, when you see me dance, I dance like a winner man. See me dance, I dance like a winner man. Oh, oh, winner man, eh, winner man. Oh, oh, winner man, eh, winner man. Oh, winner man, eh, winner man. Oh, winner man, eh. Oh, when you see me dance, I dance like a winner man. See me dance, I dance like a winner man. Oh, when you see me praise, I praise like a winner man. You see me praise, I praise like a winner man. Oh, when you see me praise, I praise like a winner man. Praise, I praise like a winner man. Oh, when you see me praise, I praise like a winner man. You see me praise, I praise like a winner man. Oh, oh, winner man, eh. Oh, oh, winner man, ah. Oh, oh, winner man, eh, winner man. Oh, when you see me dance, I dance like a winner man. See me dance, I dance like a winner man. Oh, when you see me dance, I dance like a winner man. See me dance, I dance like a winner man. Oh, oh, winner man, eh. Oh, winner man, eh. Oh, winner man, eh. Haya, nataka sasa tuchukue muziki wa Mungu chini kwa chini, tukienda chini, tukikuja juu, tumwambie Yesu ni asante kwa wema wake asubuhi ya leo. Haya, kila mmoja wetu twende chini sasa. Chukua muziki wa Yesu, chukua muziki wa Yesu. Nafasi yako ni ya kumchezea Yesu asubuhi ya leo, maana ametutenda mema, ametupa uhai. Hakuna kitu ya sisi ambaye tumeweza kumupa, bali yeye ametupa uhai wa bure. Hatuna budi kumrudishia sifa na shukrani, tukisema kweli ametenda juu ya maisha yetu. Chukua nafasi yako, mchezee Mungu kidogo. Enda chini, twende chini, twende chini. Haya, twende juu kidogo tena, tukienda. Oh, twende sasa. Oh, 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 winama, eh. Oh, oh, winama, ah. Oh, winama, eh.
Zambia mambo masia. Oe kile kile Zambia mambo masia. Zambia mambo masia. Oe kile kile, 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 oe kile kile. Tafuta rafiki yako, tunataka tumsalimie wote. Tukisema Zambia moyo, tunagonga mikono pamoja. Anachukua ushauri. Chukua nafasi yako, tafuta mmoja yako mmoja. Tukisema unamgonga, unasema twende. Oe kile kile, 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 oe kile kile. Oh, shangwe na vigelegele kwa Yesu, maana yeye anazidi kututenda mema. Hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye. Kwa wema wetu tumezidi kumuona akitupigania katika kila hali. Yeye tunamuona akituinua katika unyonge wetu, katika magonjwa ambayo yanatukumba. Yeye ambaye tunajua atatutoa katika kila aina ya magonjwa, atatuinua na kutuleta katika uwepo wake. Ndio maana tunasema msalaba wake umetutenda mema, umetuinua, umetubariki, umetupa wokovu, umetupa nguvu ya kumchezea Bwana. Cheza kwa Yesu, shangilia, mwambie Yesu unaweza. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, nasema haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa mimi, nasema haleluya. Wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, nasema oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa mimi, nasema haleluya. Wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Oh, kwa kupigwa kwake Yesu nimekombolewa, ndo maana ninaimba Yesu umetuokoa. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa mimi, nasema haleluya. Wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa mimi, naimba haleluya. Wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, nasema oh, shangwe na vigelegele kwa Yesu, maana ametenda mema. Mchana wa leo tunazidi kuona wema wake, ametuokoa kupitia katika msalaba wake, katika kupigwa kwake mateke na mangumi msalabani, tumeona akitukomboa na kutupa uzima mpya. Ndio maana tunasema msalaba wake asubuhi ya leo na mchana wa leo umeweza kutukomboa na kuturejesha katika ukombozi wake, na ukuu wake tunazidi kumuona akitutegemea, akitutegemeza katika kila hali. Ndio maana tunamshangilia tukisema Yesu umetutenda mema, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna Mungu mwingine ambaye anastahili kama wewe. Asante Yesu kwa wema wako mchana wa leo, wema wako tunazidi kuona ukitutegemeza. Ni wewe ambaye tunakutegemea, wewe tunakuhitaji. Asante Yesu, maana unaimba. Tuimbe mara ya mwisho, tumwambie Yesu, msalaba wako umetutegemeza, umetuinua ukatufanya wakuu katika mataifa, wanyonge ukawainua na kuwakatisha pamoja na wafalme. Tunataka tumsifu, tumwambie Yesu, msalaba wako kweli ni wa dhamana juu ya maisha yetu. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa mimi, nasema haleluya. Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa mimi, nasema haleluya. Wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, nasema haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu kwa wema wake, maana ametutenda mema asubuhi ya leo. Asante Yesu, maana unaweza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Tunakupa sifa, tunakupa utukufu Bwana, pokea sifa zetu.
Pokea dhabihu ya sifa zetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, hakuna aliye kama wewe. Tunakuinua na tunakusujudia adhuhuri ya leo Bwana, kwa maana wewe ni mwema, kwa maana wewe ni mwaminifu. Ni asanti Bwana, tunakuheshimu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Basi ningetaka kuchukua fursa hii nikukaribishe uchukue kitabu chako, uchukue kalamu yako, uchukue Biblia yako, tunapoenda kulisikia neno la Bwana, tunapoenda kupokea mtumishi wa Mungu atakaye kutuletea neno siku ya leo, tukapate kupata kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. He is awesome God, and the Bible says we shall live by the word of God. Tutaweza kuishi kwa neno lake Bwana. Basi ningetaka ujiombee, mwambie Bwana ya kwamba nipe neno lako linapokuja linijie kwa nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo, tunapoomba kwa ajili ya neno. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for the word. Let it come with power in the mighty name of Jesus. We pray for your servant, O God. May you give him utterances of the word and the boldness, O God, to deliver your word that you have might put in his heart. In the mighty name of Jesus Christ, we bless you and we honor your holy name. My Father, King of glory, pray for our viewers, O Lord. Let them be blessed, O God. Those who are expectant, O Lord, may you meet with their according to the expectation, O Lord. In the mighty name of Jesus, we bless you and we honor you, Lord. In the mighty name of the Father, Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen. Tupigie Bwana Mungu makofi mazuri na kumkaribisha mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu tena katika jina la Yesu, nikiwakaribisha tupate kushiriki neno pamoja. Kama vile nilivyotangulia kusema, naitwa Mchungaji Joseph Kariuki, tuko hapa Rehoboth Worship Center Sanctuary, Githurai 45, na tunawakaribisha sana. Yesu ni Bwana mahala hapa, ametutenda wema na tunazidi kuona uaminifu wake. Twende kwa neno la Bwana, kitabu cha Wagalatia sura ya 6 ubeti wake wa 9. Wagalatia sura ya 6 ubeti wake wa 9. Galatians chapter 6 and verses number 9. Paulo anaandikia Wagalatia kwa maneno mazuri hapa na kusema hivi: let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. Narejelea tena, let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Therefore, as we have opportunity, let us do good unto all men, especially to those who are of the household of faith. NIV inasema to those who belong to the family of believers. Kichwa cha ujumbe wetu leo kwa dakika hizi chache ni kwamba do not be weary. Our strength is in the name of the Lord. Usichoke, nguvu zetu zi katika jina la Bwana Mungu wetu. Hebu nitangulie kusema hivi ya kwamba wakati ambapo tunapomwamini Yesu na anafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kile ambacho inamaanisha kiroho ni kwamba tunafanyika marafiki wa Mungu, tunafanyika watumishi wa Mungu, tunafanyika kuwa wana wa Mungu, na upande mwingine Tunafanyika maadui wa shetani. Hiyo ni kumaanisha kwamba shetani na jeshi lake, shetani na ufalme wake wanaanza kusimama kutupinga, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya pekee ambayo wanaweza wakajaribu kuitumia kumpinga Mungu. Tumekuja kuona hivi, na ni neno la Mungu, ya kwamba Mungu ni all powerful. He is almighty. Na kwa sababu hiyo hakuna wakati ambapo shetani anaweza kusimama kumpinga Mungu. Na hivyo kile ambacho shetani hufanya ni kwamba anajaribu kututumia sisi ili kwamba aonekane kumfikia Mungu. Lakini neno la Bwana kwetu leo ni kwamba do not be weary, usichoke. Our strength is in the name of the Lord. Nguvu zetu, msaada wetu ni katika jina lake Bwana. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 ubeti wake wa 12. Maandiko yatia muhuri maneno hayo na inasema hivi, Amplified Version, Matthew 11 verses number 12. Nasema hivi from the Amplified Version: and from the days of John the Baptist until the present time, the kingdom of God has endured violent assault, and violent men seize it by force as a precious prize. A share in the heavenly kingdom is sought with most ardent zeal and intense exertion. Maandiko yanasema ya kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu watekwa kwa nguvu, na wale wenye nguvu ndio ambao wanauteka, kwa sababu ni ufalme ambao una dhamana kubwa. Na Amplified Version inasema hivi ya kwamba ufalme wa Mungu unaingiliwa sana na unastahimili kuingiliwa kwa mabavu. Hiyo ni kumaanisha kwamba kama Mkristo utapingwa, kama mwaminio utaingiliwa. Kuna watu ambao kwa zamani zile zetu tukiwa wachanga wa kiroho walikuwa wanatuambia kwamba kama unaingiliwa, kama unapingwa, hauna imani. Na wakaongezea kama una magari una imani, kama hauna magari hauna imani, kama una pesa una imani, kama hauna pesa hauna imani. Na tafsiri yao ya mambo ambayo yalikuwa ni magumu ilikuwa ni kwamba aidha hauna imani ama umemkosea Mungu. Niko hapa nikuambie leo, bila kujalisha kama umetenda kitu kizuri, kulingana na neno hili utaingiliwa, utashambuliwa, utakosa kueleweka. Itafika mahala ambapo hata wakati mwingine ukifanya mambo yaliyo mazuri utaonekana ni kana kwamba unafanya kile ambacho sio kizuri. Tunaona hata katika nyakati za kale, hadithi moja ni Mordekai. Maandiko yanasema ya kwamba Mordekai aliamua kutenda mema, kitabu cha Esther. Lakini vile alivyozidi kutenda wema ndivyo ambavyo Hamani aliona kwamba anatenda vibaya, na akaenda kwa mfalme akaomba ruhusa kwamba huyu Mordekai auawe kwa kutundikwa kwa mti, na pamoja naye wauawe Wayahudi wote kwa ufalme huo wa mfalme Ahasuerusu. Lakini tuone ya kwamba Mungu alimtetea Mordekai.
Kitabu cha Zaburi 34 mstari wake wa 19 inasema, mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu anawaokoa kutokana nayo yote. Na hivyo ndivyo Mungu anatenda katika maisha yetu. Hivyo kwetu sisi ujumbe ambao Bwana anatunenea kwa leo ni kwamba tusije tukachoka, maana msaada wetu uko katika jina lake Bwana. Twende kitabu cha Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 9. 2 Samuel chapter 23 verses 9 and 10. Inasema hivi: Next to him among the three mighty men was Eleazar, son of Dodo, son of Ahohi. He was with David when they defied the Philistines, assembled there for battle. And the men of Israel had departed. Eleazar arose and struck down the Philistines until his hand was weary and clung to the sword. The Lord wrought a great deliverance and victory that day. The men returned after him only to take the spoil. Katika hadithi hii tunaona mojawapo ya wale ambao wanaitwa the mighty men of David. Na tunaona ya kwamba mmoja wao alikuwa anaitwa Eleazar. Na siku moja wakapingana na Wafilisti. Neno la Mungu linasema ya kwamba akauchukua upanga wake. Alipochukua upanga wake akapigana kiasi cha kwamba angechoka, kwa sababu kwamba Wafilisti walikuwa ni wengi. Na tunaona ya kwamba wakati ambapo mkono wake ulipochoka, neno la Mungu linasema ya kwamba until his hand was weary and clung to the sword. Kwa maneno mengine ni ya kwamba alichoka na angeachilia upanga, lakini kwa neno la Mungu tunaona ya kwamba hakuachilia upanga, hakutoka kwa sehemu yake, japo anaonekana alikuwa peke yake. Alipigana na Wafilisti, akapigana na wao, na wale wengine walipokuja walikuja kuchukua mali. Praise the name of the Lord. In other words, alikataa kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. In other words, alikataa kukata tamaa. Praise the name of the Lord. In other words, aliamua kusimama kutetea kile ambacho aliamini ni kusudi lake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni kumaanisha hivi ya kwamba wakati mwingine kuna uwezekano ya kwamba kuna sababu ya watu kuchoka. Praise the name of the Lord. Isaiah 40 inasema hivi ya kwamba hata simba walio wachanga wanaweza kuchoka na kuzimia. Praise the name of the Lord. Lakini wao wanaomngoja Bwana Mungu hufanya upya nguvu zao. Praise the name of the Lord. Na hawachoki, hawazimii, wanatembea, wanakimbia na hatimaye wanapaa juu kwa mbawa kama tai. Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo tulivyo wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Kusema kwamba hatutapigwa itakuwa tunajidanganya. Kusema ya kwamba hatutazuiliwa wakati mwingine, yawezekana ya kwamba twajidanganya. Kusema ya kwamba mambo yatakuwa rahisi kila wakati, kuna uwezekano kwamba pia twajidanganya. Maana ukweli ni huu, safari hii ni safari ambayo ina mambo mengi. Maandiko inasema kitabu cha Mathayo sura ya 5 ubeti wake wa 12, Matthew Chapter 5, na maneno mazuri hapo ya maneno ya Yesu. Mathayo 5, tuanzie mstari wa 10. Matthew 5 verse 10 inasema, "Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me." Verse 12, "Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven, for in the same way they persecuted the prophets who were before you." Heri ni yule ambaye anateswa lakini kwa sababu ya Kristo. Praise the name of the Lord. Hebu tuende kitabu cha Timotheo, the book of Second Timothy. Tuone kile ambacho Second Timothy, I believe chapter 3 and verses number 12. Timotheo wa pili sura ya 3 ubeti wake wa 12. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia hivi, "In fact, everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted, while evil men and impostors will go from bad to worse, deceiving and being deceived. But as for you," verse 14, "continue in what you have learned and have become convinced of, because you know that those from whom you have learned it from, and how from infancy you have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith in Jesus Christ." Paulo anamwambia Timotheo na wale ambao walikuwa chini yake ya kwamba unapoamua kuishi maisha ya utauwa utateswa, na watu wabaya watazidi kuwa wabaya, lakini kwako endelee kwa kile ambacho umejifunza na kushawishika ya kwamba ni kweli, maana wajua watu uliojifunza kutoka kwao na kwamba yatokana na neno la Mungu. Manabii wa zamani waliteswa. Kuna wale ambao walifungwa gerezani. Kuna wale ambao waliadhibiwa kwa njia tofauti. Wengi wakauawa. Kanisa la kwanza vile vile waliingiliwa. Kuna wale ambao walisulubishwa. Kuna wale ambao walikatwa vichwa. Kuna wale ambao walichemshwa kwa maji na mafuta. Kuna wale ambao walifungwa gerezani. Kuna wengine walitolewa ngozi na wengine wakatolewa mpaka macho yao. Lakini katika hiyo hawakuchoka. Praise the name of the Lord. Katika neno ambalo tumelisoma la kwanza, Wagalatia sura ya 6 ubeti wa 9, inasema tusichoke katika kutenda mema. Hiyo ni kumaanisha kwamba mpendwa, hatuna nafasi ya kurudi nyuma ama kugeuka. Our only better option ni kuzidi kutenda wema. Praise the name of the Lord. Chaguo letu ni moja tu, tuzidi kutenda wema. Iwe wengine watatenda mabaya, sisi tuzidi kutenda wema. Iwe hatutaeleweka, tuzidi kutenda wema. Ionekane hakuna faida, lakini tuzidi kutenda wema, kwa sababu twajua ya kwamba kazi yetu siyo ya bure na msaada wetu watoka kwake Bwana.
Katika andiko hilo la Wagalatia 6 mstari wa 9, Paulo anawaandikia Wagalatia na analeta picha hii. Anasema ukitenda mema na usipochoka, wakati uliokubalika utavuna, na utavuna yaliyo mema. Ni kama vile Zaburi inavyosema ya kwamba yeye apandaye kwa machozi atavuna kwa furaha. Sasa nikuulize hivi, yeye anayevuna, je, anaweza kuvuna pasipo na kupanda mbegu? Haiwezekani. Na inaonekana pia hata kwa andiko hilo kwa Wagalatia ni ya kwamba ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda maharagwe utavuna maharagwe, ukipanda kingine chochote utavuna hicho ambacho ulichokipanda. Hauwezi ukapanda mema alafu ukavuna mabaya. Aidha tena hauwezi ukapanda mabaya na ukavuna mema. Na kwa tafsiri ya Mungu ni hivi, kila tendo unalolitenda ni mbegu unaiweka kwenye mchanga. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine huwa tunachukua mbegu zetu kama wakulima wazuri, tunaenda shambani, tunaweka pale na kufunika kwa mchanga, tukisubiri ya kwamba mvua inanyesha. Hiyo ni kumaanisha kwamba unaweza kupanda leo na ionekane ya kwamba aidha hautavuna leo. Kuna wakati huo wa ule mche kuota uwe mkubwa upate kuzalisha mazao. Na hapo ndipo unaona Wakristo wengi na watu wengi huwa wanakufia moyo na kuchoka, maana alipanda tena akapanda tena, tena akapanda tena, na kwa sababu ya kuona kwamba hakuna mazao, anafika mahala ambapo anakufa moyo. Wapendwa, tusife moyo. Praise the name of the Lord. Tusife moyo. Kila tendo tunalolitenda ujue ni mbegu, na mbegu ikiwekwa kwa mchanga, isipoibiwa na ndege, ama iwe ilikuwa ni mbegu mbaya, ikiwa ni mbegu nzuri na iwe kwa mchanga, haijalishi itakaa muda gani, mradi kuna mvua, lazima itachipua katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo twaona katika maandiko, tendo lako ni mbegu. Zidi kutenda wema, na unapotenda mema, kile ambacho unachokitenda kwa wakati wa Mungu kitakuja kuchipua na kukupa mazao katika jina la Bwana Yesu. Nikutajie mambo kadhaa tunapoenda kumalizia yanayokusaidia kuweza kuishi maisha ya mwaminio anayepanda mbegu iliyo nzuri. La kwanza ni neno la Bwana. Twalipata kwa kitabu cha Waefeso sura ya 6 ubeti wa 17 na 18. Ephesians chapter 6 verse 17 and verse 18 inasema, and take ye the helmet of salvation and the sword that the Spirit wields, which is the word of God. Verse 18 inasema, pray at all times, on every occasion, in every season, in the Spirit, with all manner of prayer and entreaty. Nasoma Amplified Version. To that end, keep alert and watch with strong purpose and perseverance, interceding in behalf of all the saints who are God's consecrated people. NIV inaleta hivi ya kwamba pray at all times in the Spirit. Hallelujah. Ephesians 6 verse 17 and 18 inasema hivi, and take the helmet of salvation, which is the sword of the Spirit, and which is the word of God.
And pray in the Spirit on all occasions with all kind of prayers and requests. Hiyo ni kumaanisha kwamba tukachukua silaha ambazo zimetajwa pale juu na pia chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Na verse 18 inasema tukiomba kila wakati katika Roho. Kile ambacho Paulo anasema hapa ni kwamba tuchukue neno la Mungu likafanyike upanga wa Roho. Tuchukue neno la Mungu likafanyike chapeo ya wokovu. Tuchukue neno la Mungu likafanyike dirii ya haki. Tuchukue neno la Mungu likafanyike mshipi wa ukweli. Tulichukue neno la Mungu likafanyike mavazi ya ushindi. Praise the name of the Lord. Na kwa neno la Mungu tukapate kujivika ili tuweze kusimama na kuweza kushindana katika siku ya uovu. Jina la Bwana lisifiwe. Hiyo ni kumaanisha maisha yako kama Mkristo inabidi uweke neno la Bwana kwa wingi na kuongozwa na hilo neno katika jina la Bwana Yesu. Watu wengi hushindwa, sio kwamba Mungu hajawaitia ushindi. Watu wengi hushindwa kwa sababu inafika mahali ambapo wanaacha kuongozwa na neno lake Mungu. Jambo la pili tulipata pale pale kitabu cha Waefeso 6:17 na 18 ni kuhusu maombi. Tuwe Wakristo na watu ambao pamoja na neno la Mungu ambalo tumeliamini tuombe. Praise the name of the Lord. Na mojawapo ya kile ambacho ni ufunuo wa maombi ni kwamba unapaswa kuomba kile ambacho ni neno uliloamini. Niseme hivi, Mungu akisema atakuinua, kile ambacho anafanya ni kwamba analiachilia neno lake. Na Isaya anasema ya kwamba neno hilo ni kama umande na kama mvua ishukayo kutoka mbinguni, na ikifika chini kwenye ardhi haiwezi ikarudi bila kutoa mazao ama kuzalisha. Na hivyo Mungu anaponena anakuhitaji wewe na mimi tufanyike udongo ama ardhi itakayopokea lile neno na kuliamini, alafu kumrudishia. Na tunapomrudishia halitamfikia hivyo tu bure. Praise the name of the Lord. Litatimiza kile ambacho Bwana ametangaza likatimize. Ya tatu ni hiyo tumetaja, kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11 kuhusu kukiri, kutaja, kutangaza neno lake Mungu. Revelation chapter 12 verses 11. Revelation ni kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia. Revelation 12 verse 11. Revelation 12 verse 11. Nasema hivi, hebu tupatie tafsiri nyingine mwelekezi wetu tafadhali. Nasema hivi kwa Kiingereza, and they overcame him by means of the blood of the Lamb and by the utterance of their testimony. For they did not love and cling to life even when faced with death. Wanafunzi na mitume na kanisa la kwanza, maandiko yanasema kwamba walishindana, na kushindana kwao ilikuwa ni kwa sababu walikuwa na damu ya mwana kondoo, na jambo la pili walikuwa na kutangaza kile ambacho ni neno la Mungu, na ya tatu ni ya kwamba hawakupenda maisha yao hata wakati wa kufa. Hiyo ni kumaanisha kwamba kukiri kwetu iwe ni kukiri neno la Mungu na kukiri kile ambacho Kinaambatana na mapenzi ya Mungu. Hebu niseme hivi, kile ambacho unatangaza na ulimi wako ndicho ambacho unaumba katika ulimwengu. Twaona Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake, na hapo mwanzo Mungu alisema na kuwe na kukawa. Hivyo kwa sababu ya mfano na sura ya Mungu, nawe ukitangaza kile ambacho unatangaza kinatimilika. Na basi inamaanisha kwamba kama Wakristo na watu ambao twamtumikia Mungu, tukatangaze maneno ambayo ni ya kukubaliana na neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Hiyo nyingine kwa sababu ya wakati twaipata kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. 2 Timothy chapter 2 from verse 1 nasema, Thou therefore my son be strong in the grace that is in Christ Jesus. And the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men, who shall be able to teach others also. Thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ. Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba shiriki pamoja nami mateso kama askari mwema wa Yesu Kristo. Na hiyo ni kuonyeshana ya kwamba japo Paulo alionekana ni mtume aliye hodari na aliyeandika nyaraka nyingi na ambaye alitumiwa na Mungu sana, alimuhitaji Timotheo. Anamwambia shiriki taabu pamoja nami, shiriki mateso pamoja nami kama askari mwema wa Yesu Kristo. Siri moja ya wanajeshi ni ya kwamba hawaendi peke yao. Praise the name of the Lord. Maana wanajua hivi, nikiwa mmoja, ile vita naweza pigana haiwezi kalinganishwa na wakati ambapo tuwapigana tukiwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Deuteronomy 32 inasema ya kwamba mtu mmoja atafukuza watu 1,000, wakiwa wawili watafukuza watu 10,000. Haya ndiyo mahesabu yake Bwana. Hivyo team up with people of like mind, watu ambao mtashirikiana kutimiza kile ambacho ni mapenzi ya Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao wakati mwingine hushindwa kwa sababu ya attitude ya kukaa peke yao, kupigana peke yao. Japo utaenda, hauwezi enda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi ukubali ya kwamba Mungu amekuweka ushiriki na wengine walio upande wake Mungu. Ya tano ya mwisho twaipata kitabu cha Isaya 40 kuhusu kumngoja na kumtumaini Bwana. Katika yote tumngoje na tumtumaini Bwana. Isaiah 40 verse 30. Tutamalizia hapo katika jina la Yesu. Hallelujah. Nasema hivi, even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Isaya anawaambia wana wa Israeli kwa neno la Bwana ya kwamba wao wanaomngoja Bwana. Tafsiri nyingine ni hivi, wao wanaomtumaini Bwana watafanya upya nguvu zao. They shall mount up with wings as eagles, watapaa juu kwa mbawa kama tai. They shall run and not be weary, watakimbia bila kuchoka. They shall walk and not faint, watatembea na hawatazimia, kwa sababu wao wanaomngoja Bwana, yeye hufanya upya nguvu zao. Hebu tutiwe moyo na watu ambao wametutangulia.
Kitabu cha Matendo ya Mitume, hatuna wakati wa kusoma Matendo ya Mitume 5:41. Maandiko yanatupa mfano wa wanafunzi wameitwa mitume, wamehubiri, kiwete amepona, wameshikwa, wamepigwa mijeledi na kuambiwa wasihubiri kwa jina la Yesu, lakini wakatoka wakifurahia katika Bwana, maana walihesabu ya kwamba wao wameheshimika kuteswa kwa sababu yake Kristo. Petro anasema hivi, Petro wa kwanza 4:12 anasema hivi ya kwamba kuteswa kwetu isiwe twateswa kwa sababu sisi ni watenda maovu, lakini ikiwa ni kwa ajili yake Mungu, heri ni sisi. Praise the name of the Lord. Hivyo pamoja na mambo mengine ambayo yanakupinga, rafiki yangu mpendwa unayenisikiza, ukiwa kwa nyumba yako na wale mlio nao, kumbuka hivi, do not become weary. Usije ukachoka, zidi kusimama pale na uzidi kutenda mema, because our strength is in the name of the Lord. Niseme hivi ya kwamba wakati huu kuna watu wengi ambao wametuzunguka na ambao hawana msaada. This is a better opportunity and the best opportunity ya kuwasaidisha katika jina la Yesu. Kuna wale ambao wako chini, unaweza ukachukua simu yako na kuwapigia na kuwatia moyo. Kuna wale ambao hawana msaada, hata kama tuongoje serikali, hata kama tuongoje wakuu wa nchi na watawala wa nchi, lakini tujue ya kwamba for us as believers, for us as a church, this is a better opportunity of supporting our brothers and our sisters, na ili kwamba tuweze kushinda na tushinde tukiwa pamoja na wao. Bwana wabariki sana. Asante kwa sababu ya wakati wako katika jina la Bwana Yesu. Ninaamini ya kwamba umebarikiwa, na Mungu atazidi kukutenda mema hata akipitia lile neno ambalo ametunenea siku ya leo. Pengine uko pale nasema, mchungaji, nimelisikia neno la Bwana na ningependa hata na mimi nipande mbegu ya matendo mema na ili niweze kuvuna wakati wa Mungu unapofika. Nami nakujibu hivi, inawezekana kwa njia hii moja ya kwamba upande ukiwa upande wa Mungu. Hebu waza mtu akienda shambani aende na mbegu apande na hawajaongea na mwenye shamba, mwishowe ni kwamba mwenye shamba anapokuja, isipokuwa awe mzuri amhurumie, hakuna kitu ambacho anaweza pata. Actually anapaswa kushikwa na kupelekwa gerezani ama kupelekwa kotini aadhibiwe kwa sababu ya kupanda kwa shamba la mwenyewe. Lakini ikiwa mmekubaliana uende upande na kuwe na that covenant, makubaliano hayo, basi inakuwa vizuri. Na katika neno la Mungu tunapata hivi, makubaliano ya Mungu yatokana na kumwamini Yesu. John 3:16 yasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na neno la Mungu lasema pia Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Unaweza ukapanda ukiwa upande wa Mungu, unaweza ukapanda matendo mema, na wakati wake Mungu uweze kuvuna na uvune kile ambacho ni cha utukufu wa milele. Kama unasema mchungaji, ningependa basi nikapate kumwamini Yesu, nipate kuokoka, nipande kile ambacho nitaweza kuvuna katika ufalme wa Mungu. Inamisha uso wako, urudie maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako nikijua mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe, nitakase kwa damu ya Yesu. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti na ukapate kuliandika kwa kitabu cha uzima. Namkataa shetani na mambo yake yote, na siku ya leo ninaamua kukufuata Yesu na kukutumikia. Nijaze na Roho Mtakatifu ili kwamba kwa Roho Mtakatifu ukaniongoze na kunifikisha kwa ufalme wa milele.
Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yangu naomba na kuamini. Kama umeomba ombi hilo, ningependa nikuambia kwamba umefanya uamuzi ambao ni wa busara na ambao ni zaidi ya uamuzi mwingine wote, na kuanzia leo umepata muujiza wa kuitwa mwana wa Mungu. Na nakuombea kwamba Bwana akakuongoze, Bwana akakujaze, Bwana akakuhifadhi katika jina la Yesu, na kwa maisha yako Mungu akasimame na wewe na kukuhifadhi kwa uweza wake na kukuzingira katika jina la Yesu. Na pamoja na hayo akakusamehe dhambi zako na kuandika jina lako kwa kitabu cha uzima. Kama uko karibu na mji huu ambao tumelijenga kanisa hili la Githurai, ama kama unaweza kufika Githurai makanisa yanapofunguliwa, tuomba tafadhali unaweza kuingia. Tuko Githurai 45 karibu na shule ya Hesma B. Hapo ndipo ambapo tunahubiri na umekaribishwa sana. Kama uko mbali, tafuta kanisa la kiroho, kanisa ambalo wanahubiri neno la Bwana na kuhubiri vizuri neno bila kuharibia ama kuweka mambo ambayo sio mazuri, na ufuate pale, na Mungu atakuongoza kwa Roho wake katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki, akutende mema na azidi kukukumbuka katika jina la Yesu Kristo. Popote ulipo basi, tumefika mwisho wa ibada hii. Ukipenda kuwasiliana nasi, namba zetu ni 0723575548, 0723575548, na Mungu atakubariki. Tuseme neema pamoja katika jina la Yesu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. We declare that we are highly blessed and highly favored in Jesus' name. Amen. Bwana abariki sana. Asante kwa kutusikiza, na Mungu akawatende mema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah.